Ni kocha ambaye anahitaji timu icheze kwa high intensity. Yaani kwamba asipoe mtu uwanjani. Yaani wachezaji wote wao wanacheza kwa kupambana, si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho nimekiona kizuri mimi yani.
Nimzungumzie Hussein Zokoani ndugu yangu.
Ah bwana, wewe what a player bwana.
Eh?
Kiukweli kila mtu amemuona uwezo wake.
Eh?
Hakuna mtu ambaye hajaona uwezo Hussein Zokoani, hakuna mtu hajaona uwezo ambao nafasi chache alizozipata yule Sheikh Toure. Tumeona. Umeona striker anapokaa kwenye nafasi. Umeona mikimbio ya striker.
Hapo umeanza kwenye striker sasa.
Yaani Nimezungumzia striker. Umeona striker anakaa kwenye nafasi. Yaani unamuona kabisa pale ambapo tunahitaji striker awepo ili winga au midfielder apige pasi, striker anakuwepo. Tumekishuhudia kwa Ibrahim Toure. Lakini pia winga, sawa, ama kiungo wa pembeni, vile anavyotakiwa kukimbia, vile anavyotakiwa kudrive mpira, vile anavyotakiwa kuingia, kukati na kutokea pembeni. Tunaona mikimbio hiyo anaifanya yule nani? Zokoani. Lakini pia tumeona nani yule Kangwanda. Mimi niwaambie kitu kimoja. Katika mchezaji ambao wanaanga watamfaidi sana, nawaambie ukweli. Zokoani ni mchezaji ambaye ana makimbio mizuri, ana talent kubwa sana, ana uwezo wa kukushawishi kwa sababu ana sifa za kiwinga. Lakini katika mchezaji ambaye analaza, mimi nawaambia yule Kangwanda analaza sana. Muangalie, ni mchezaji ambaye akipata mpira ana composure kubwa, anajiamini, ana utulivu, yaani anafanya anachojisikia kufanya. Sio ni kwa sababu timu mechi ni ya hisani, sawa, hakuweza kucheza na ile, unajua kuna wachezaji ambao kila mtu anaamini kwamba haya akicheza huyu na huyu na huyu hapa ingekuwa balaa. Hakikutokea kikosi hicho. Lakini right kwamba kingetokea kikosi hicho, yaani kwamba tunaijua ile timu yetu ile Yanga ambayo sisi tunaiona kwamba yupo nao na wale wachezaji ingizo jipya limeingia, tungeshuhudia mambo mengi sana leo.
Umezungumzia nafasi ya ushambuliaji, nianze kugusia hapa Ibrahim Doumbia, Osman Wabuza, lakini pia vile vile twende tukamzungumzie Zech Toure.
Yeah. Yeah.
Unazungumziaje performance zao?
Bwana, usikompea watu wawili tofauti brother. Yaani jana tumemwangalia kila mtu anamsema. Sawa, kacheza mechi 4. Yaani yeye baada ya mechi tatu, hizo mechi tatu zote yeye anasema. Lakini Sheikh Toure leo na mimi hapa naondoka. Sawa? Sitaki kumzungumzia Sheikh Toure, lakini mimi natamani uoji watu wengine kama yupo atakayemzungumzia vibaya Sheikh Toure, hata wa Simba na kuruhusu kama uoji. Atakayemzungumzia Sheikh Toure vibaya. Angalia ameingia kwenye box ile. Sawa, anavyoingia mikimbio yake ya kwenye box unaona kabisa ni mtu ambaye anajua space, lakini pia anajua namna gani ya kuliattack goli. Kuna moja ile kafenti kampiga fenti sema beki kamzidi nguvu pale, sijui umeona. Lakini kuna nyingine imepigwa vipi alivyoingia nayo kwenda kupress kipa akaicheza. Yeye unaona kabisa huyu ni forward, huyu analitaka goli, huyu anapenda kufunga. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vya tofauti sana, huwezi kufanisha yule na mchezaji wetu, tofauti kabisa. Yeah.
Tarehe 12 baada ya performance ya leo sasa.
Mimi niwaambie
Maana kila mmoja anaonekana kama silaha amezificha.
na hiki kitu mimi nimekipenda sana kwa sababu hao jamaa leo tungewazalilisha tukapiga goli 7, 8, 9 au ngapi au 5 au ngapi. Yaani in short ushindi mkubwa aina yote. Simba kuna namna wasingeweza kuleta timu. Nakwambia ukweli. Wangetafuta sababu yote sababu washaanza sababu Zanzibar hapafai. Kwa hiyo hii tumewatamanisha. Na mimi niwaambie kuna ka confidence wamekapata. Lakini hako ka confidence ndio katakachoenda kuwaua na katakachoenda kuwaliza kule wapi. Mimi nakwambia ukweli. Lakini pia tusisahau jamani, mpira ni mchezo wa wazi. Tusisahau kuwasifia wapinzani wetu. Hawa jamaa wanajua mpira. Kuna namba 12, kuna namba 10, sawa, kuna midfield yao pale. Yaani ukiwaangalia ni watu ambao wanajua mpira, wana utulivu, wana composure. Yaani mchezaji unamwona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza timu kubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi tumepata game kweli, tumepata game nzuri, japokuwa sisi hatukutaka kuicheza mechi kweli, lakini wao wametupa mechi kweli. Kwa hiyo ni jambo zuri na of course mimi natamani mechi ijayo ya Yanga Day waje watu zaidi ya hawa.
Jididi.
Na timu gani? Simba amefungwa na timu gani?
Polisi Kenya
Polisi. Sasa unafungwaje na Polisi? Ni bora sisi tumeenda kuchukua, huyu ndo mfalme wa Kongo. Adu Kongo ndo wafalme wa Kongo sasa hivi, wana wachezaji wazuri. Na sisi leo tumeamua kuwajibu ule mtego wao. Ila uwanja wa Uhuru, watu Yanga si unatukataa.
Ndio sababu ya nyinyi kupoteza mchezo.
Kiukweli. Siangalii kupoteza namna mpira unapodunda dunda. Zile chenga nyeusi nyingi sana. Sikosoi, lakini uwanja wa Uhuru bwana. Da, kwa Yanga huu tumewahi kufungwa na Kagera hapa goli 3-0. Kwa hata uwanja leo labda umechangia tusione vizuri mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Matokeo haya pengine kuna namna anawakata kuelekea katika mchezo unaofuata kama mashabiki.
Hapana, hii inatupa motisha kwa sababu sisi ili tamasha hatuingii kushinda, tunaangalia vitu vichache sana. Leo ni kocha tu alikuwa anaangalia ni nani atampanga wapi na atampanga wapi. Na leo mashabiki wa Yanga tulikuwa tumekuja kumwangalia Shalulile. Vitu vyote tumeviona. Leo tulikuwa tunakuja kumwangalia Shalulile na tumeshalizika. Kama kuna mwana Yanga ameondoka amechukia leo, wewe tuna wasiwasi na Yanga wake. Kwa sababu Shalulile kafunga, kuna kitu kingine. Tuko tunaangalia penalty ni penalty kweli, kwa sababu kwani asingemdaka miguu asingefunga pale.
Wanasema kwa penalty wanalijaji goli.
Ina maana kama Shalulile asingedakwa miguu alikuwa anafunga moja kwa moja, lakini kwa sababu coach yule kipa kajichelewesha mwenyewe kafungwa kwa adhabu. Ya, si tumelizika wananchi. Timu tunayo, ile timu ya msimu uliopita kuna namna ilikuwa haina vitu kama hii timu ya sasa hivi. Timu ya sasa hivi nzuri sana.
Lakini ukimwangalia mtani wako jana akacheza na yeye, lakini wale wachezaji wapya mnakwenda kutana nao wana striker Dumbia pale
Katika maisha yangu siji kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Dumbia na katika maisha yangu ya soka siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia.
Kwa nini? Una historia naye?
Siwezi kumwamini mchezaji anaitwa Dumbia. Wamepita wakina AI, si Dumbia beki la chani, hamna kitu Dumbia. Hata yule Dumbia wa Simba yule hamna striker yule. Afike Christmas. Hadi sikukuu ya Christmas yule pale. Afiki.
Usimalize maneno,
Dumbia afiki. Kwanza akifikisha goli 5 yule mimi mpira na staff mshabiki.
akifikisha goli 5.
Kama Dumbia akifikisha goli 5 kwenye michuano ya ligi kuu NBC kuanzia kwenye mechi ya ngao, naacha mimi kushabikia boli. Ya anakaa kabisa mwaka mzima sishabiki kwa sababu itakuwa haina haja kwa mchezaji, itakuwa ni maajabu kwangu kwa mchezaji wa kawaida mzito kama Dumbia. Sasa hivi nasikia wanasema yule mchezaji kasajiliwa na nani, na Mangungu. Na mimi nataka hivi sasa hivi kwa namna nilivyoiona ile timu, na mimi uchaguzi ukitoka naenda kugombea urais, nafasi ya urais Simba. Ni rahisi sana kuongoza Simba kwa nafasi ya urais,
Tafsiri yako ni ipi sasa?
kwa sababu nitasajili ninavyojua, lakini pia wakiniuliza nakwambia hela ninazo ziko benki, basi maisha yanaenda. Hata kama sina 100, ukiwaambia pesa iko benki wanakubali, hata ukiwaletea Dumbia wanashangilia. Sasa Dumbia sio mchezaji
Maana yako ni kwamba haujatingishika kwa vyovyote vile na usajili ambao umefanya
Simba, ule usajili waliofanya. Sasa kuna mchezaji gani? Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi ndio wamewaacha kwa asilimia kubwa klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji walioshika nafasi ya pili kwenye ligi ndio waliobaki. Alafu unakwenda unasema unaboresha, unaenda kumsajili Dumbia. Mechi 3, goli moja la bahati mbaya. Wewe huyo ni mchezaji. Wachezaji walioshika nafasi ya mwisho kwenye kundi la klabu bingwa barani Afrika, wewe ndio unaacha unasema na mimi naboresha kidogo. Angalia sisi Yanga tumeshika nafasi ya ngapi kwa kwenye kundi? Tumepambana, tumevuka, tumecheza, ilibaki kidogo tu twende nusu.
Makame, timu zote zimefungwa. Yanga leo imefungwa, jana Simba tena imefungwa. Unaenda kuwa mchezo gani? Unaenda kuwa mchezo gani wa ngao ya jamii?
Kuhusu Yanga leo kufungwa kwa kweli sielewi, mimi nilikuwa mzunguko. Alafu huo mchezo unaofuata Simba waangalie sana kwa sababu wasije wakaja na matumaini kwamba wanaweza kaokota chochote kwenye mchezo huo. Sisi kwetu tulikosa FA, lakini haukuwa mpango wetu wa kulikosa lile kombe. Sema kikosi kilikuwa kidogo na ndio maana kama uka pembeni ile CRDB tukawaachia wakachukua. Lakini hii ngao hatuwezi kuiacha. Wakae makini sana. Shauri anaweza kapiga hati. Hati ya mwisho ilikuwa lini mchezo wa Simba na Yanga? Simba Deni.
Ndio nimkuta hiyo.
Shauri anapiga hati. Hati Shauri lazima apige kwa ukuta wa Simba. Kwa viungo wale nilowaona Simba, au kuna Simba nyingine ndugu zangu? Kama Simba ndo ile, wallahi hati.
Nao wanasema na nyie Yanga ndio hii, hamna nyingine.
Sasa Yanga hii wewe si umeiona? Kwani japo mimi sijaona vizuri, lakini nakwambia hii timu hatari.
Hujaona vizuri lakini.
Japokuwa sijaona vizuri mpira leo, nilikuwa mbali. Nakwambia Yanga hii ni hatari.